Kama jina ni Samuel Ashembi. Mimi leo nimefurahia na tena naendelea kufurahia na tena bado nitaendelea kufurahia. Nashukuru watu wa Taita Taveta. Nawashukuru sana. Nashukuru Taita Taveta. Si kama hii ujinga yenye nimeona hapa juzi hapa Nyanza. Hii ya Nyanza hii. Si nimeshukuru Taita Taveta. Mimi nataka kuongea hivi. Leo tumeona anaitwa Prezo mwenye anasema ati yeye anatenga kila mahali anaenda anasema nimetenga hivi, nimezindua mradi fulani, nimezindua hii, na moja yake hakuna yenye amefanya. Leo hii alikuwa Kisumu akadanganya Kondele, nimetenga. Kutoka huko mashemeji wakapiga makofi, wakamshangilia, wakafanya kila kitu. Haya, nikikuja leo hii ako wapi? Ako nini? Ako Taita Taveta. Ameenda Taita Taveta kwenda kudanganya huko watu. Anawaambia ametenga ama ametenga 3 million, 3 billion. Na Kenya iko na deni ya pesa ngapi? Amewatengea miradi kadhaa kadhaa. So Wataita wakaona hii ni uongo. Saa hii sasa anapigiwa makelele vile tunasema saa hii. Makelele zenye Ruto anapigiwa hata hawezi akaongea. Juu hakuna vile wewe kama ni wewe ni president, wewe unatoka unaenda mahali unaanza kusema ati mimi nimetenga milioni kadhaa, nimezindua mradi fulani, nimezindua kitu fulani. Na hiyo kitu ukiangalia vizuri hakuna kitu yenye amezindua. Mimi nataka kuambia hivyo serikali, na nataka kuambia na uongozi yenu, kama unaamua ukienda mahali unatenga, patiana hiyo pesa cash. Kama unajua ukweli udanganyi watu, patiana cash ile mradi ianze saa hiyo. Kwani kuulize, nyumba ya Kiptum ulichukua siku ngapi? Hiyo ulichukua siku ngapi na ukaitengeneza? Mbona ukienda kulaunch mradi mahali unaenda una launch ile mradi, na hiyo mradi ukishatoka hiyo mradi hakuna kitu inafanya, imebaki hivyo. Lakini kitu ya shida ndio unaweza chukua naye hata siku tatu hiyo kitu ikuwe imekamilika. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, sasa hii kuna wale wajinga wanasema ati wewe sasa hii umeshapatiwa, umeshaambiwa tena tano tena. Na wale watu wenye wanakuambia tano tena ni propaganda wanapiga. Ukiangalia kama hawa mashemeji wetu hao wa Nyanza hawa wanapiga mdomo wakisema saa hii wewe bado wewe ndio utapigiwa kama president. Tujakataa. Wewe ni president, tujakataa. Lakini swali yangu ni je, hizi miradi zote zenye unafanya zitaisha lini? Mimi sikatai. Hii ni serikali. Na serikali lazima tukue na watu wa kukosoa na tukue na watu wa kuongea ukweli. Unajua mimi nataka kuanza kusema hivi. Kwanza Raila aanze kusimama akiingia kwa kila serikali. Raila mwenyewe anafanya kitu yenye ajui. Kitu yenye anafanya ni hii. Wewe unasema mtu tosha. Na unapata hii kitu bado inatoka ikitoka Rift Valley inarudi Mount Kenya. Inatoka Mount Kenya inarudi Rift Valley. Alafu mjue kiongozi mwenye mnapatiana ni kiongozi mgani. Utapata mtu analia pale. Utapata mtu ako pale. Anakuja analia hata anateswa, ameteswa, ameteswa. Like ile lugha yenye Nana alikuja nayo, Ruto alikuja nayo. Mnaona vile wananitesa, mnaona vile wananifanya. Kumbe ametarget kitu yenye alikuwa anataka. Mtu anaweza teswa, anaweza kuwa na pesa. Sasa hii niambie Taita Taveta, Taita Taveta ameenda mara ngapi? Na hapo wale Taita Taveta ako na shamba yake. Wacha niambie watu wa Taita Taveta leo. Msione Ruto anakuja huko kuwapatia promise za uongo. Ako na shamba huko na kuna vitu zenye anataka kufanya kwa ile shamba yake.
1000 acres. Hiyo ndio kitu yenye iko hapo. 1000 acres. Alafu anadanganya akikuja Taita Taveta. Taita Taveta amekuja mara ngapi? Hiyo ni swali nauliza. Nauliza wana Taita Taveta. Sasa hii Ruto ako huko. Anaenda kuzindua miradi zenye anatenga akitengua. Alafu ukikuja ukiuliza, nyinyi mjiulize, huyu mtu anakuja kuambia kitu kama hiyo na ako na shamba ya 1000 acre. Na wewe hata huna nusu. Hata hauna hata point. Hata huna ile tu shamba yenye unasema hapa saa hii nikikufa nitakuja kuzikwa hapa. Wewe utapelekwa makaburini huko. Ha? Mimi nataka kuambia watu wa Taita Taveta, huyo mtu asikuje kuwadanganya sana. Asiwabebe ujinga. Nyinyi hata mna hekoli bure. Munge hekoli. Mungevuja vuja kila kitu yenye iko hapo. Kuhakikisha mumeramba mpaka gari zake na mumuhakikishe ndege hata ashindwe kupanda akimbie. Akimbie. Wacheni kubeba ufale. Huyu jamaa kuji kuzindua miradi Taita Taveta. Anakuja kuangalia shamba yake na project zenye ameweka kwa shamba yake. Hiyo ndio kitu nyinyi hamjui. Alafu nyinyi mnafurahia. Eh? Mnafurahia nini? Mimi unajua, mimi kuna kitu nasema ni moja. Wewe kama ni kiongozi na unajua wewe ni kiongozi, unajiamini wewe ni kiongozi, unasema vizuri kitu yenye naenda kufanyia watu ni hivi na hivi. Si ati kuenda na propaganda kila siku, alafu unapata mashemeji wanaanza kusifu mtu akisema ati Raila akiwa amesema. Wajaluo ati baba amesema, baba amesema ati tano tena. Kwani yeye atakuwa na support mtu tano tena na hakuna vitu zenye tunafanya? Hata kama alikuwa na yeye kwa chama moja ya ODM. Hiyo ni kitu tunasema, hatutakange kusema sana propaganda zingine zenye haziko, tunatakanga kusema kitu yenye iko. Ukweli. Watu wa Taita Taveta, nyinyi mkae mkijua, nyinyi hamuna mashamba. Mtu alishachukua mashamba zenu. Kitu iko, gongeni huyo mtu mangumi. Si ati kuweko, mgonge mangumi, muulize hizi mashamba alipata aje. Ulizeni jamaa shamba alipata aje hizi mashamba. Na alitoa wapi? Wewe ukaniambia mimi nimetoka kama kule Western, nimeenda huko nini Ukambani, nimechukua shamba, nimepata shamba. Eh? Mtu ametoka from Nyanza, ameenda huko, hata kuna watu wako huko Mombasa, wako na mashamba. Sasa mtu ametoka hapa Rift Valley, ameenda amechukua shamba. Project anaenda kudanganya watu wa Taita Taveta, anawazindulia miradi na ile hali wajui miradi zenye anataka kufanya ni za shamba yake. Hiyo ni nini mnataka kupima watu? Mbona hizo ujinga hazijaribu kuleta pale Western? Hizo ujinga mbona hazijaribu kuleta pale nini? Mara ngapi nani Ruto ameenda pale nini? Taita Taveta. Sasa hizi jini mara 10. Alafu watu wa Taita Taveta wajiulize, mbona huyu mtu anakuja hapa na wanajua vizuri ako na shamba. Na hiyo shamba juzi mtoto alianguka pale akakufia hapo ndani. Kwani nini ilimkula? Wewe unaniambia ukianguka kwa hiyo mtaro utakufa? Mtoto kukanyaga shamba pale anakufa. Alafu sasa ako Taita Taveta anadanganya watu pale. Unadanganya na uko na shamba ya 1000 acre. Alafu naanza kuona wajinga wanaanza kupiga makofi. Juu kwa sababu wameshakunywa zile madawa zao, zile vitu zao zenye wanakulanga. Wale ni wajinga my friend. Mtu unaambianga mtu ukweli. Wewe uko na shamba hapa, ndio inakuleta huku kufanya hizi vitu zote. Unatudanganya na miradi na unaweka miradi zako. Unatudanganya miradi, unaweka miradi zako. Asanteni.